Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Access na video yetu ya leo tutakwenda kuona jinsi gani ya kutengeneza relationship baina ya table zetu katika software hii ya Microsoft Access. Tuliona katika video zilizopita jinsi ya kutengeneza database, tukatengeneza database yetu ya students management, tukatengeneza tables katika hiyo database yetu ambapo tupo na table tatu: courses, enrollment na students, okay? So leo wacha nikuoneshe jinsi ya kutengeneza relationship baina ya table zetu. Na relationship zipo za aina tofauti. Unakuta kuna one to many relationship, kuna many to many relationships. Tutakuja kuongea kuhusu hizo aina za relationship wakati mwingine katika video ambayo itajitegemea. Leo just nitakuonesha kwa vitendo jinsi ya kufanya relationship baina ya table zako ndani ya Microsoft Access. So table zetu hizi hapa, tupo na courses, enrollment, students. Kumbuka katika courses tuliweka course ID, tuliweka student ID katika table ya student, lakini pia katika enrollment tukaweka enrollment ID na zikafata foreign key ambapo ni course ID na student ID ndani ya hii table ya enrollment. Na hii table ya enrollment ita act as a bridge, itaunganisha baina ya table ya course na table ya student. Student mmoja ana enroll many courses, lakini course moja inaweza kuwa na student zaidi ya mmoja. Kwa hiyo utaenda kuona hapa relationship ambayo tunaipata kwa kupitia table hizi tatu, kama ni many to many relationship ama one to many relationship tutaweza kuona. So baada ya kuweza kufungua Microsoft Access kuweza kupata sehemu ya kutengeneza hiyo relationship, njoo zako katika tabu ya Database Tools hapa juu, click, na baada ya hapo utaona kuna someka relationship na inaonekana hivi. Okay, relationships tools hii ina define how the data in the table is related, such as IDs fields or name fields in different tables that should be match. So click hapo katika relationship, itakuja box kama hii hapa ya kwangu ikisomeka show table. Okay? So hapo utaziona table zako zote ambazo upo nazo katika database yako ndani ya hiyo programu yako ya Microsoft Access. Mimi nipo na table tatu: courses, enrollment, student. Kwa hiyo una uwezo wa kuselect moja moja, uka click add, una select kama hivi, inakuwa highlighted, una click add, inakuwa added hapa. Lakini pia unaweza kuselect zote, kama upo na table nyingi uka select zote uka highlight kama hivi. Nimeselect enrollment na students sasa hivi, click add na tayari nimezi add zote hapa. Uta close hii show table yako, tayari table zetu hizi hapa tumezi add katika hii sehemu ya kufanya relationship. Kwa hiyo hapo una uwezo wa kukamata ku drag table yako kuweka pale ambapo unahitaji. Pengine mimi hii naishusha chini kidogo hapa. Then ukiangalia table zetu, katika table ya courses kuna course ID, lakini pia katika table ya students kuna student ID, na ukiangalia katika table ya enrollment kuna enrollment ID, lakini sasa unakuta zimejitokeza hizi students ID na course ID katika table ya enrollment, na yote hii kwa ajili ya kutengeneza relationship. Huku zina act kama ni primary key katika table zake, lakini huku kama ni foreign key. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kutengeneza relationship. Kwa hiyo hii table yetu ya enrollment ita act as a bridge ambayo itaunganisha table hizi mbili na kuwepo kwa hiyo relationship, mahusiano ya hizi table zetu, data ambazo zitakuwa zimekusanya. So baada ya kuweza kuweka table zako hapa, cha kufanya drag, mfano hapa unaona student ID, nitaiclick na kuidrag na kuja kuiachia katika enrollment table katika hii foreign key hapa ya hii student ID, nitaiachia hapa. Umeona imekuja hapa kama unavyoona hapa katika hii table ya kuedit relationship. Okay, inatuambia hii ni relationship type one to many. Okay, one to many. Na ukiangalia hapa student ID katika table ya student na katika enrollment ID unakuta kuna student ID. Okay, zinafanana hizi field kuhakikisha hilo. Then baada ya hapo basi uta click katika create na tayari itakuwa imejitengeneza hapa relationship kama hivi ambavyo unaona one to many. Okay, one student can enroll many courses, lakini course moja inaweza kuwa enrolled by many students. So na huku hivyo hivyo utafanya, utachukua, utadrag hii course ID, utaileta katika enrollment table, katika hii foreign key yake ya course ID utaachia nayo one to many kama hivi ambavyo unaona course ID, course ID. So uta create, unaona utaletewa hii table ya edit relationship, ita pop up hapo, uta create na una uwezo wa kuenforce referential integrity. Naweza kufanya hivyo, create kama hivi ambavyo unaona one to many relationship. Lakini pia na hii wacha tu tick pale katika kuenhance ile referential integrity. Kwa hiyo unaweza kuclick tena huu mstari wako ambao unaunganisha baina ya table hii na hii, ukaclick hapa ukaletewa, na double click unaletewa hii table hapa, I mean hii window hapa ya kuedit relationship. Wacha tutiki na hapa to enforce referential integrity, kwa click OK, na kama hivi ambavyo unaona tayari tumeweza kutengeneza relationship. Okay, kwa hiyo one to many. Okay, kama hivi ambavyo unaona. So hivyo ndivyo ambavyo unatengeneza relationship ndani ya Microsoft Access. Very simple, jaribu na wewe huko, tayari table zetu zina relate na zinaingiliana. Kwa hiyo kitu ambacho kinafuata katika video ambayo itafuata, tutakuja kufahamishana jinsi gani ya kuingiza data katika hizi table zetu. Ukiangalia hizi table zetu kwa sasa hazina data zozote humu ndani, so tutaingiza data ya angalau tatu tatu, then baada ya hapo tutaoneshana jinsi ya kutengeneza queries, kutengeneza reports, forms katika Microsoft Access na kuweza kuzitumia katika hii database yetu ya Students Management. So mimi sina la ziada, jaribu kufanya relationship kama hivi ambavyo nimekufahamisha katika hiyo database yako ya Students Management, na kama kuna sehemu utakwama, basi unaweza ukanambia katika sehemu ya comment ili kuweza kusaidiana na kila mmoja wetu aweze kujifunza namna gani ya kufanya relationship katika hiyo database yake ndani ya program ya Microsoft Access. Baada ya hapa mimi nita save, Control S, relationship yangu tayari, na tayari table zangu zitakuwa zina relate each other. Okay? So sina la ziada. Una maswali, una maoni, kuna sehemu ya comment hapo chini ya video hii, unaweza kuniambia chochote kile ama kuniuliza lolote lile kuhusiana na hichi ambacho tumejifunza ama kingine nje ya hiki, basi nitaweza kukujibu. Asante sana, tukutane katika video ijayo.